Okay, good morning, good morning, good morning. Jamani, habari ya asubuhi. Ah, okay, so tunawakaribisha wageni wetu, si wenyeji. Yeah, so tutakuwa na session fupi asubuhi kabla ya chai, itakuwa ndefu sana. Just kama recap kidogo na view vichache, lakini pili recap kwa bring na wenzetu pamoja, lakini then baada ya hapa leo nadhani baada ya kati ya chakula cha mchana, I mean, hii breakfast pamoja na lunch hapa kati, nadhani nitakuwa na time na mtu mmoja mmoja. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanasubiria foleni nitaweka, kuna lecture fulani hivi nataka niweke kwenye ile group, si tuko wote, kuna kale ka group kale, ehe, kuna kale ka group kale na ni ka short clip, short lecture fulani hivi ya kwenye madarasa yangu fulani nataka tuipitie, nitawapa na assignment ya kufanya. So baadaye after lunch tutakuwa na ka session kidogo around hicho kitu, tutafanya a lot of discussion hapo pamoja na some healing work. Session hii ya mtu mmoja mmoja nadhani itakuwa comfortable zaidi tukifanyia pale kwangu, kwa sababu ni aina fulani ya session, ni session fulani inakuwa iko deep na sometimes inahusisha some, you don't know what will happen kwenye hiyo session. Kwa hiyo sio session unaweza ukaifanya kwenye open space hivi, yani ni session fulani. Kwa hiyo tutatumia tu pale, pana nafasi pale ndani kwa ajili ya hiyo session. Okay. So otherwise kwa nyinyi ambao mlikuwepo jana, labda mtupe bit of summary ya key points tulizo capture jana, alafu kabla mimi sija wrap up ili tuweze kuwa include na wengine. Key point tu ambayo bila hata kusoma mahali, just unayokumbuka session ya asubuhi hapa, tukatoka tukaenda tukafanya session ya mchana, key points ambazo tulizi capture jana na including pia tulichofanya jana jioni pale ambacho na leo tutafanya kitu fulani kingine pengine.
Kitu cha kwanza kujipenda, na kitu cha pili ilikuwa ni kusikiliza sauti yako ya ndani inakuambia nini, na si kila kitu kinachotokea tunakichukulia ni ajali, lakini mara nyingi zile ajali ambazo sisi tunaona kama ni ajali huwa zinatukutanisha na vitu muhimu kwenye maisha yetu.
Yeah. So nataka tu kila mmoja aseme point moja moja ili sawa. So no, shika. Kwa hiyo point ya kwanza tuliongelea sana kuhusiana na ile self love, sawa, kwamba hata nyinyi kuamua kuja hapa mmekwenda kinyume na vitu vingi sana. Yaani hii pesa ambayo mnaispend hapa mngeweza kufanya kitu kingine, mngeweza na actually wakati unatumia una decide huku, yani kuna kelele ziko kichwani mwako, si ndio? Yani nyingi sana kwamba maybe I could do this, maybe I could do this. Umeelewa? Kuna makelele mengi sana, sio tu ya pesa, lakini pia ya time. Huu muda wa siku 3 ningeshatengeneza nani fulani, unaelewa? Lakini utakuja kugundua tumekuwa kwenye heka heka hizo toka tunapata akili zetu na hatujawahi kufika mwisho. Yaani hakunaga mwisho. Every day ni marathon. Nawaambiaga watu ukiyatazama maisha kwa wakati fulani kama kaigizo. Yaani kwa naambia watu unatoka asubuhi unarudi. Yaani ni kama unazunguka tu hapo hapo tu. Unatoka asubuhi unaenda unazurura unapambana huko unarudi. Kama ndege tu hivi. Unaweza ukaimagine kama ninazunguka duniani kumbe hamna. Ni ka sehemu fulani tu kadogo unakwenda na kurudi kila siku. Kwa hiyo so what I'm trying to say here ni kwamba kuna wakati unakuja kurealize kwamba haya mambo hayanaga mwisho. Na sasa ili uweze kusema stop, let give me a break, ni lazima ile kujiangalia wewe kuwe na umuhimu. Utagundua maisha yetu mengi toka wadogo unapambania watu wengine tu, unaamka asubuhi kwa ajili ya wengine tu, napambana huyu wale, napambana huyu afurahi, napambana hivyo tu, yaani unapambana kwa ajili ya wengine, and sometimes tuna forget kabisa kuhusu sisi.
Kwa hiyo hii ni zawadi unayojipa wewe mwenyewe. Yaani niliwafundisha jana kwamba ulimwengu unakupa unachojipa. Sawa. Kama huwezi kujizawadia wewe, kama huwezi kujiweka wewe kwanza, hakuna mtu atakuweka wewe kwanza. Yaani unaanza kwa, nikasema jana kwamba chochote ambacho unalalamikia watu hawakupi, jiulize mi kwanza najipa? Alafu kama hujipi, jiulize kisingizio ni nini? Manake mwingine mi naweza nisikupe hicho kitu kwa sababu sikuoni una umuhimu pengine, sawa, lakini wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio concept ya self love, ni concept fulani kubwa, na ukiitazama kimsingi ndio msingi wa kwa nini tuko hapa, kwamba tumeamua kudhani kwamba na wengine wakatoa mifano, wengine wameamua kuleft kwenye magrupu ambao wanaona kila nikiwemo humo inanitibua tu, nimeelewa. Kwa hiyo unaona kwamba I need space. Kwa hiyo hauwezi kufika hiyo step kama hujipendi kuliko. Kwa hiyo nilikuwa naambia watu mahali kwamba jipende mpaka ujionee wivu wewe mwenyewe. Yani love yourself to a point ambayo unajionea wivu. Na ukifanya hivyo kinachotokea ni nini? Watu watakutreat hivyo hivyo. Yaani mtu anapokuja kwako, iwe ni kiurafiki, iwe ni mahusiano, whatever, anaanzia ulipoishia wewe. Yaani anaanzia level ya juu ulipoishia. Kwa akikuta tu yani wewe hujioni kama una thamani, yani unaona thamani yako imeshikiwa na mtu mwingine, na yeye anakandamizia hapo hapo. Lakini akikukuta uko independent, uwepo na amani, haupo nina amani, anaona kwa hiyo mtu yani amani yake haiko negotiable, yani huwezi kuinegotiate na kitu kingine chochote. Kwa hiyo my point ni kwamba this is very important. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tumejichagua sisi na kuweka vitu vingine kidogo ku pause. Okay. Nijaribu kufafanua alichokisema kuhusu kujipenda. Point gani nyingine? So wakati tunajaribu kuexpand na ndo recap hiyo tunarudia. Kwa mwingine aliyookota jana.
Kuongea na wewe mwenyewe, self talk. Kwamba you have to congratulate yourself. Na pia unatakiwa kujipa moyo wewe mwenyewe, kusikiliza sauti yako ya ndani inakuambia nini, na kufanya decisions nzuri kutoka ndani yako wewe mwenyewe.
Yes.
Na kujisamehe mwenyewe, hiyo itapelekea kufanya vitu vingi. Kingine, kila kitu kinafanyika kwa makusudi.
Okay, tu capture hiyo moja tu kwanza, sawa? Kwamba moja ya point tuliongea sana kwa urefu jana ilikuwa ni hicho tunakiita self talk ama maongezi na wewe mwenyewe, ama mwingine alisema kikao na halmashauri yake mwenyewe. Sawa, kwamba kuna wakati, sio kuna wakati tukasema ina afya sana. Mimi hata asubuhi nilikuwa najisemesha hapo. Yani you have to, unakuwa na kikao na mwenyewe, na wewe unavyojiambia unajijua kuliko mtu mwingine anavyojijua. Unaona? Kwa hiyo kuwa na ile self talk asubuhi unapoamka, anza kuongea na wewe mwenyewe. Lakini tukasema watu wengi tunapoanza kuongea na wengi tunafanya self talk. Actually kila mtu anafanya self talk, lakini tunapishana kwenye tunaongea nini. Wengi self talk zao ni za vitu tu vibaya tu. Yaani anajiongelea tu hivi chofeka, ni maisha yako yako. Yaani wewe ni watu wa kusini wanasema kujisokola, wale watu wa Mtwara. Yaani unajinyoshea tu vidole wewe mwenyewe, unaangalia tu negativity tu, unaangalia tu vile vitu ambavyo sio. Lakini tukasema cha kwanza unapofanya self talk ni kuanza kujipongeza wewe mwenyewe, kuanza kujiambia, kujishukuru kwa yale mambo ambayo umeyafanya, zile positives. Na kama ambavyo kwenye watu, labda ukiwa na gari au ni pikipiki au ni nini, hata kama ni baiskeli, ukiamka asubuhi unaangalia tairi zina upepo, unaangalia kama haina unaongeza, kama ni pikipiki unaangalia kuna mafuta. Kwa hiyo cha kwanza unapoanza siku ni kuhakikisha kwamba una asubuhi umeamka, tuimbie kidogo. Vyote viko wazi, fungua tumia. Okay, kwa hiyo moja ya point ya msingi ni hiyo self So kujiongelea positive, kujiongelea, kujipongeza, kujishukuru. Naomba weka mkono hapa. Kila mtu anakumbuka jina lake. Waliosahau tutawakumbusha majina yao. Elibariki. Elibariki. Hongera. Umeamka salama.
Umeamka salama.
Hongera sana.
Hongera sana.
Kuna watu hawakufanikiwa kuamka. Congratulations. Inawezekana kuna vitu vingi huna. Najua na najua kuna vitu vingi unavihitaji.
Najua kuna vitu vingi unavihitaji.
Lakini kuwa hai ni kitu muhimu kuliko vyote.
Ni kitu muhimu kuliko vitu vyote
vitu vyote unavyovihitaji vitakuwa na maana kama uko hai. Kama hauko hai, hakuna maana yoyote.
Hakuna maana.
Big up sana. Yaani mimi nakupenda sana. Yaani unajua wewe mwamba kamanda. Yaani wewe uko vizuri. Mapambano yako nayakubali sana. Ya, kuna wakati unateleza. Lakini kawaida. Lakini ninachokufurahia wewe, yani uko vizuri. Kila wakati. Tukiangalia safari uliyopita, yani unatafuta tu solution. Kuna wakati situation inakuwa ngumu kabisa, lakini unapata mahali pa kupenya. Big up sana na kukubali wewe mwamba. Okay, fungua macho. So it's okay, no problem. Si kama unanielewa. So hii tumetoa tu demo, sawa? Lakini ukiwa pale, ongea kuhusu vitu vyako, ongea, jisifie kuhusu muonekano wako, jisifie kuhusu sauti yako, jisifie. Umeelewa? Ukishajichukia wewe, ukishajikataa wewe, dunia yote inafuata kwenye mfereji huo huo uliouchonga. Kwa hiyo utagundua saa hizi chochote ambacho unaona kiendi sawa au watu, kwa mfano nasema mara nyingi kwamba unakuta jana nilikuwa nakwambia wewe, si ndio? Ukasema kuna watu wanashusha energy, si ndio? Nikasema hakuna mtu, yani kushushwa energy ruhusa unaitoa wewe, si ndio? Mimi naweza nikaja hapa nikakutukana, lakini kwamba ukasirike au usikasirike, hii hainihusu mimi, inakuhusu. Kwa hiyo mara nyingi sisi ndio utakuja kugundua sisi ndio tunao tune muziki tunaotaka tuusikie. Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba mimi, maana mara nyingi sana tunatafuta mtu wa kumsingizia, tunatafuta mtu wa kumpa. Kuna mtu anakuja anakuandikia kama jana, mtu anakuandikia message fulani la ajabu, si ndio? Kwa hiyo you have to choose, ni kasirike au nimchukulie tu unayajielewe, alafu panapita. Lakini ukianza nafundishaga darasani, maana hapo unakuwa umesha login. Ukianza kuingia mle tena kwanza kwambia imekwaje, kwani kanionaje mimi? Yaani mpaka nafikia hivi afikiaje? Hivi watu wengine wakoje? Hivi wananionaje hawa watu lakini? Eh? Yaani umeelewa? Ukishaanza kuingia hapo nini kinatokea? Unaanza kusikia adrenaline yako inapanda, pressure imepanda, umeelewa? Tayari hasira. Ukichukua text na wewe tena pale pale katika hiyo, ukianza kujibu nini kinatokea? Hapo miezi 6 mko kwenye bifu ambalo lingeweza kuepushwa tu kwa kusema naye ajielewi, pamepita, unamweka kushoto. Kwa hiyo so what I'm trying to say ni kwamba mara zote tunatakiwa sisi kujua kwamba sisi remote ya tunachokifeel ndani yetu iko mikononi mwetu, simkabidhi mtu mwingine. Okay, point nyingine tuliokota jana, yoyote tu along the day.
Kuwa na mawazo ya positive, tusiwaze tu negative.
Yeah, kwa nadhani hii katika ile self talk tumesema ni kama tumefanya hapa, kuwa kufikiria positivity, kuanza kufikiria positivity, kuanza kufikiria, kuanza kuangalia yale mambo positive tu. Dada, unakumbuka chochote? Umesahau? Mimi
Kujipongeza mwenyewe.
Kujipongeza wewe mwenyewe. Wewe leo umejipongeza toka asubuhi? Hujajipongeza. Okay. So, okay. Kingine ambacho jana tumeongea tulipotoka hapa tukaenda pale. Mpele.
Kila kitu kinatokea kwa sababu. Yani chochote kinachotokea kwenye maisha yetu kinatokea kwa sababu fulani. Hicho ndo nakumbuka.
Yeah, hiyo ni point kubwa sana tulitumia muda mrefu sana pale kuifafanua na mifano mingi sana kwamba hamna ajali. Na waliokuwepo kwenye madarasa yale pia kuna lecture nilitoa mle ndani ya hamna accident kwenye ulimwengu. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Na nilisema point nyingine kubwa kwamba hamna kitu kibaya wala kizuri. Ubaya au uzuri tuna ulebo sisi. Tukatoa mfano mingi sana pale kwamba nilikuwa niwapa mfano hai wa yule rafiki yangu ambaye alikuwa amestruggle sana kupata visa Ujerumani kwa muda mrefu, lakini siku moja anatoka anaenda kazini, pup, kagongwa na mtu. Kugongwa na mtu kamharibia gari pale, gharama kubwa, haribia 300,000 400,000 fulani hivi, umeona. Alivyotoka pale akamwambia, jamaa katoka amepanic, akamwambia hamna shida, ajali tu za kawaida barabarani, wala usijali. Yani hivyo mpaka mashangaa. Asante sana, wakabadilishana namba. Walivyoanza kucommunicate, yule jamaa aliyemgonga kumbe ni mtu anafanya balozi Ujerumani na ni mtu key kwenye visa. Within a week akawa amepata visa yake, lakini angalia visa ilikopitishiwa. Umeona kwenye korongo lilikopita, yani imepita kwenye korongo fulani hivi ambalo katika hali ya kawaida ukiifuata akili yako pale ilikuwa tu ni ugomvi ambako. Kwa hiyo so point message kubwa, na nyinyi wote mna mifano mingi sana, kila mmoja katika maisha yake, kwamba kuna vitu vinatokea, yani unakuja kugundua aha, yani hiki kitu kimekupelekea huku, umealikwa kwenye harusi fulani, pengine hata kuchanga kwenyewe ulichanga kwa kustruggle, si ndio? Siku unafika unakuta kwenye ile harusi uliyekaa naye pale ni mmetengeneza link, afu utagundua na kitu unachokihitaji. Na alitoa mfano jana dukani kwake, yani hivyo kuna mifano mingi ukitrace utakuja kugundua nothing happens by accident. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Ila bahati mbaya watu wengi hatuna ule utulivu wa kuona kile kilichoko nyuma ya kile hapo ndo huwa tuna fail. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kila kitu kinapotokea tunatakiwa kuwa na utulivu na kuanza kujiuliza hii tafsiri yake nini. Na kwa wale walioko madarasani, waliopita kwenye yale madarasa yangu, kwenye zile lecture za level 1 zile, na wale ambao bado, tafadhali wewe hujaingia darasani na wewe, si ndio? Yeah, so kuna lectures muhimu sana zinafundisha kanuni nyingi sana za namna gani ya kuinterpret vitu, namna gani ya kuiona, utaiona tu chanya kwenye kila situation, na utajikuta kila situation inakuchukua na kupeleka step nyingine. Na point nyingine tumejifunza jana, moja ya vitu pia tulijifunza jana ilikuwa ni kwamba ulimwengu unatupa vile tulivyo, si ndio? Hautupi yale tunayoyataka. Yaani vile vitu unavyovitaka inabidi wewe uwe hivyo ili umempata, ili uvipate. Kwa maana ya kwamba tukaanza tukasema ulimwengu una operate kama redio inavyofanya kazi. Tulitumia mfano, ni mfano mzuri sana, ningetamani muendelee kukumbuka kwamba hapa saizi kuna redio nyingi tulipo hapa, hatusikii hata moja, lakini kwa sababu nini? Hatujatune, sio? Lakini tukichukua na kifaa hapa tukaandika 88 sio nukta ngapi, utasikia redio inaongea. Lakini sio kwamba frequency hazipo, zipo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ili uweze kupata mambo fulani kwenye maisha, kama ni utoshelevu wa kiuchumi, kama sijui ni amani, sijui nini, lazima kwanza ni tune hiyo frequency kwanza kabla sijasikia, kwa sababu tunapoanza kuweka tunavyoandika kwenye redio pale, unavyoandika pale unakuwa husikii kitu, lakini ukimaliza kuandika ndio unasikia. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tu tune in kwanza, kwa maana kwamba tukasema frequency yetu nini? Frequency zetu ni mawazo yetu na hisia zetu. Umenipata? Hiyo ndio frequency yetu. Kwa hiyo kama ninataka utoshelevu wa kiuchumi, maana yake nini? Lazima nianze kufikiria na kujiona tayari niko nimetosheka. Sio tu kufikiria na kufeel. Sasa hapa ndo kuna ugumu tulisema kwamba hapa mimi nina madeni 80,000 na kidogo, si ndio? Lakini natakiwa niwaze Kitu kiko sawa, nijisikie ndani mwangu kwamba na solve bill zangu, nimelipa ada vizuri, naona yani ujione hivyo. Sasa hapo ndio pana mtego. Kwa hiyo na utakuja kugundua vitu vingi ulivyovifanikisha wewe, viwe ni vidogo kiasi gani, ni vikubwa kiasi gani, ulianza kwanza kukiona huko ndani, umekiumba. Mtu akatupa mfano wa duka, si ndio? Kwamba yani sina frame, lakini kila nikipata kitu naweka sebleni, lakini wakati anaweka vitu sebleni, yeye anaiona frame duka, analiona duka kubwa. Kwa tayari ulishaanza kuliumba kabla halijatokea. Ndio tunajifunza kwenye yale madarasa kwamba fika kabla ya kufika. Yani sasa utakuja kugundua watu wengi tunachokitaka kinapishana na tulivyo huku ndani. Yaani unataka amani, unataka furaha, lakini huku ndani una huzuni. Kwa hiyo mitabendi uliyoiweka ni ya Radio Tanzania, unachotaka kusikiliza wewe ni Clouds. Utasubiri sana. Mwambie jirani yako utasubiri sana.
Utasubiri sana.
Kwa hiyo maana yake, okay, naomba ingiza hii point kifuani mwako, weka mkono hapa. Okay. Nimejifunza point ya muhimu sana kwamba ulimwengu unanipa vile nilivyo, haunipi vile ninavyotaka.
Nimejifunza point ya muhimu sana kwamba ulimwengu unanipa vile nilivyo, haunipi Vile ninavyotaka.
Nikitaka vile ninavyotaka, inabidi niwe vile ninavyotaka kabla havijatokea.
Nikitaka vile ninavyotaka, inabidi niwe vile ninavyotaka Kabla havijatokea.
Kama nataka amani, lazima nihakikishe moyoni mwangu nina experience ya amani, ndio itatokea.
Kama nataka amani, lazima nihakikishe moyoni mwangu na experience ya amani Itatokea.
Vinginevyo nitasubiri sana, Nitasubiri sana.
Vinginevyo nitasubiri sana. Nitasubiri.
Kuanzia leo nitajitahidi kadiri ninavyoweza kuhakikisha yale maono yangu na yaishi kabla hayajatokea.
Kuanzia leo nitajitahidi kadiri ninavyoweza kuhakikisha yale maono yangu na yaishi Kabla hayajatokea.
Yaani kama sasa hivi ninatengeneza biskuti chache, natakiwa nikione kiwanda, niwaone wafanyakazi, nione mkutano wa wafanyakazi, nione wafanyakazi wana furaha, nisikie hali ile, ni feel ile happiness, alafu nibaki kwenye hiyo ndoto bila kuyumba.
Yaani kama sasa hivi ninatengeneza biskuti chache, natakiwa nikione niwaone wafanyakazi, nione mkutano wa wafanyakazi, nione wafanyakazi, nisikie nifeel ile happiness, alafu nibaki kwenye hiyo Bila kuyumba.
Okay, funua macho yako. Kwa hiyo point hapa ambayo nataka uondoke nayo, tembea nayo kwa mwaka mzima, pengine tutakuja kukutana next time mwaka mwingine, lakini kati I have proved this myself over and over. Jana nilikuwa nawapa mfano ili mimi nimeliprove na ninaliishi kila siku ya Mungu. Umenipata? Very good. Nimependa hilo pose. Okay. Hongera kwa kuchukua hatua. Umeona, sisi tulikuwa tunawaangalia tu pale, hatujachukua hatua. Okay, so moja ya kitu ambacho nimekisema cha muhimu mno ni kuishi ile dream yako nao, iishi sasa. Nilikuwa nawapa mfano, yani kuna wakati lazima, na wakati unaanza kuipractice ile dream unakuwa kama mwenda wazimu, yani lazima utaonekana hauna akili, kama ambavyo Diamond anasema mimi na ndoto yangu ni kuwa tajiri. Umeelewa? Lazima umuone mwenda wazimu. Umenielewa vizuri? Lakini wanasahau huyu ni mtu ambaye wakati ndo anaanza kabisa, yani kapuku kabisa, angesema kipindi kile kwamba mimi nitakuja kumiliki TV, nitakuja kumiliki redio, nitakuja kumiliki mabilioni, kipindi kile tungemuona pia mwenda wazimu. Umeona ilivyo? Lakini imetokea. Kwa hiyo my point hapa ni kwamba wewe unachokiona ndani yako unakiona wewe na ganda nacho hicho hicho, hata kama huku nje kuna ukame kiasi gani. Mazingira ya nje yasikutengenezee frame ya wewe, usijibane na yale mazingira ya nje, historia yako, familia yako, ndugu zako, marafiki zako na everything. Na utakuja kugundua kadiri unavyoendelea kubaki kwenye ile ndoto yako na maono yako, ndio utakapoanza kugundua pia kwamba kuna aina fulani ya watu wanapishana na hiki ninachokiona. Utaanza kuona pia kuna aina ya magrupu, aina ya watu, aina ya marafiki ambao unaona kama wanaenda kinyume.
Ukitokea tu umeshare naye ndoto yako, unashangaa nakwambia hiyo haiwezekani. Moja ya vitu ambavyo pia nimejifunza na kitu wengi watu huwa tunashindwa kukifanya ni ile stamina, hiki hatukuongea jana, stamina ya kukaa na mawazo yako bila kuanza kukishare. Nawaambiaga watu jifunze kwenye kuku. Kuku akilalia mayai, yani muda mwingi anaospendi ni kuhakikisha lile joto linabaki pale. Akitoka tu kidogo chichichi, amerudi. Kuku ambaye huwa anaharibu mayai si mnamjuaga, yaani anazurura sana, yaani anakaa analalia kidogo kuliko anakuzurura huko. Kwa hiyo exactly unakuta ni mayai visa tu, mwisho siku unaambulia katika mayai 10 unakuta wawili. Kwa hiyo point hapa ni nini? Mimi nilichojifunza, idea inapokuja kwako au wazo ama maono, sawa, inakuja na energy fulani hivi mpaka wakati fulani unasikia kama unasisimka, si ndio? Katika hali ya kibinadamu ni rahisi kutamani kuanza kushare, ujue, umeelewa? Utakachokuja kugundua kadiri unavyoshare na watu ndivyo ile energy yako inavyoshuka, inavyoshuka. Mnapotaka kuanza kuifanya unagundua kama vile ile morali imefanyaje, imeshakata. Lakini ukikitunza, yani funika, jitunze, yani unaposikia kifua kinataka kutoka, yani vumilia, fanya, alafu utakuja kushare na watu ukishakuwa umeshaanza kutekeleza. Yani ni namna nzuri sana ya kutunza hii energy. Watu wengi sana wana very good ideas, lakini zinaishaga kwa sababu ya kutokuwa na kifua cha kuhold. Kwa hiyo ni ile nguvu ya kuvumbika idea huwa inaendana na uwezo wako wa kushikilia na kukaa kimya kwenye kile unachokifanya. Lakini tukasema tunapoweka maono yetu kwenye hizi ideas ama maono yetu, kinachokuja kutokea hapa ni kwamba kitu ambacho tuliongea jana, moja ya vitu huwa vinatufelisha ni sisi kutaka kupata majibu ya itakuwaje, hii ndoto itatokeaje. Yaani tunajikuta akili yetu yote imezama kwenye mchakato utaendaje. Sawa, ndio natamani kujenga. Sasa mimi kipato changu hii hapa kwa mwezi labda 300,000. Hii nyumba ninayofikiria milioni 30 hapa, ile inatoka wapi kwa mfano? Unaanza kujikuta energy yako yote imehamia kwenye kuwaza itakuwaje, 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 itakuwaje. Mwisho wa siku unajikuta umeishiwa energy. Lakini tukajifunza jana na tuna mifano mingi sana kwamba ninapokuwa na mawazo na nikajisikia kwamba msisimko kwamba ili wazo ni la kwangu na linanihusu, uweka attention yako kwenye ile idea yako, sawa. Alafu tukasema point kubwa, surrender, sawa. Yani uachie ulimwengu ufanye unachojua kukifanya. Wewe usikilize ile sauti ya ndani itakuguide, unajikuta una connect na wewe uta connect. Yani katika namna ambayo wewe huwezi hata kuelewa, utashangaa umepata connection bila kujali ni kwa muda gani nitachukua. Tukapata mfano mzuri sana kutoka kwa dada hapa jana kwamba, na huu mimi nakumbuka last kama wiki mbili tatu alikuwa na struggle fulani hivi ya watu wa bodaboda, tulikuwa tunaongea tu story tu. Lakini jana akaniambia alikuwa na wazo, natamani yani nipate hata usafiri wa kuweza kusambaza vitu vyangu. Na ni wazo amejiwekea kwamba mwaka huu, mwaka huu. Hapo akiwa hana idea natoa wapi hayo mamilioni ya kupata hiyo gari. Lakini katika conversation zake tu na wateja wake tumeongea vizuri jana, akashangaa kuna mteja anamwambia, yani wewe ulipofika hapa saizi unahitaji gari. Kuna gari nimeagiza sijui nini story, nitakukopesha utaanza kunilipa kidogo kidogo. Just like that. Yaani katika ruti fulani ambayo huwezi kuimagine kwamba hiki kitu kinaweza kikatokea hapa. Kwa hiyo point hapa kubwa ni kwamba tutapokuwa na mawazo fulani, maono fulani, ndoto fulani, tunatakiwa kuhakikisha hatuzolewi na ule mjadala kichwani mwetu wa itakuwaje. Swala la how uachie ulimwengu, mwachie Mungu. Sawa. Lakini wewe endelea kufocus kwenye ile dream na sikiliza sauti ya ndani. Hapa tukaongea sana kuhusu uongozi tunaopata kutokana na ile inner voice. Kila mtu ana ile inner voice kwamba pita mahali, ongea na fulani, mcheki fulani, nenda fulani. Hebu, yani kuna ile inner voice ambayo huwa inatuguide. Tukajifunza jana kwamba watu wengi tunashindwa kuisikiliza hii sauti kwa sababu, tulisema sababu ni nini? Kwa nini watu wengi tunashindwa kuisikiliza hii sauti au kuitii? Tuliongea kitu gani jana?
Unataka kusema kitu? Moja ya kitu tuliongea jana ni kwamba wengi tunataka kuelewa. Yaani hii voice unapopewa instructions, hebu fanya kitu fulani au ongea. Yaani wengi tunataka tuanze kwanza kuielewa ndio tuanze kutii. Lakini tukaja kugundua kwamba hii sauti kuna wakati yani ni sauti yenye maono mapana kuliko hata uwezo wetu wa fikra. Kwa hiyo kadiri unavyolazimisha kuielewa ndio unaona jikuta wakati mwingine unaanza kusita kutii. Tukaanza kujifunza kwamba elea bila kutaka kuelewa. Hii ni point tulijifunza jana kwamba unaposikia hii voice anza kujifunza kuiheshimu. Tukaanza kusema tufanye mazoezi ya kuheshimu hii voice. Kuanza kwa kufanya mazoezi madogo madogo. Tulisema mazoezi gani jamani?
Kwa kuitii hata kama ni kwa vitu vidogo vidogo. Hiki kitu
Yeah, tumesema tuna mifano hata ya majumbani mwetu, si ndio? Umeweka glasi mahali, kuna sauti inakwambia ondoa glasi itaanguka. Na tunajuaga mara nyingi tusipo huwa kinatokea, si ndio? Si fulani, fulani, mpigie fulani. Usipofanya wakati huo utakuta umesahau. Umeelewa? Si fulani, ongea na fulani. Hii funguo unayoweka hapo utasahau. Na ni kweli. Unajikuta una siku mbili, alafu wakati naweka niliambiwa mimi. Umenipata? Nilisemeshwa kabisa. Kwa hiyo tukasema anza kupractice. Anza kupractice hata kwa vitu vidogo vidogo. Umeenda mahali kwenye bodaboda, ukitulia utagundua hata zikiwa bodaboda 10, there is a voice in you inakupa guidance kwa mtu mmoja. Hata kabisa, umenipata? Asubuhi kwenye unafungua kabati unatafuta nguo ya kuvaa, ukitulia utagundua ndani mwako unasikia wepesi. Umepata? Follow the, yani anza kujifunza kutii, yani kwa vitu vidogo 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 vidogo. The more unavyoanza kupractice hivyo, the more unavyoanza kujikuta kuna muunganiko kati yako na hii voice. Sawa? Utaanza kujikuta kila kitu chako kinakuwa guided. Yani umefika mahali kuna njia nne, yani kuna sauti pita kushoto. Yani kila kitu. Unakutana na mtu anakuambia bwana kuna dili fulani, lakini ndani mwako unasikia no. Heshimu bila kutaka kuanza kuiconvince tena. Ah, no, unajua ndio, lakini huyu tunamwamini. Ah ah. Jana tulipata mifano hapa mingi ya watu ambao wamekutana na wamepigwa na vitu vizito kwa kuto kusikiliza hii inner voice. Ipo kwenye mahusiano, inatukuta mara nyingi sana. Unakutana na mtu, kuna ishara kabisa zinakwambia no, lakini unakaza shingo, si ndio? Alafu matokeo yako unajikuta. Kwa hiyo tukajifunza kwamba pia mojawapo ya sauti inaweza yani guidance ya ramani yetu tunaweza kuipata kupitia hii inner voice na kujifunza kuanza kuisikiliza. Tukasema mojawapo ya kitu pengine ambacho yani maono ama maelekezo ya kufikia ndoto zetu pia huwa yanapitishwa kwenye vile vitu ambavyo ndo tulisema ile point ya no accident, vile vitu ambavyo viko nje ya ratiba yako. Leo nimepanga asubuhi nitatoka, nitapita hapa, nitapita hapa, lakini nitakutana na nani, hiyo huwezi kupanga, si ndio? Nitakapofika pale nitafika muda gani, hiyo huwezi kupanga. Kwa hiyo vile vitu unavyokutana navyo ambavyo viko nje, kwa mfano umepanga na safiri naenda Dar, hiyo ni ratiba nimepanga mimi, lakini nitakaa na nani kwenye ile city iko nje ya kwa mara nyingi tumeona ulimwengu una, yani ratiba ya universe ni ile ya vile vitu ambavyo hujavipanga kwenye ratiba yako. Yule mtu unayekaa naye kwenye city ambaye hukuplani, saizi unaweza kusema nakata tiketi, lakini hujui ni gari gani litakuwa na nafasi, si ndio? Yani everything. Kwa hiyo utagundua watu wengi hatupay attention kwenye vile vitu, yani unajikuta tunavi-ignore, tumefocus kwenye ile ratiba yetu tu ile, alafu unagundua pale tunapishana na majibu ya maswali mengi sana. So nadhani kwa ufupi hii ndio summary ya general tulioifanya kwenye ile session ya jana. Okay. So kingine nataka wengine mliokuwepo jana mniambie jioni tulifanya nini? Tulitoka hapa jioni, kila mtu labda aelezee experience ya jana jioni, session ya beach.